Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni siku nyingine tena kumekucha, tukiwa tuko salama, tuko kwenye harakati zetu za mtu mweusi kama kawaida. Binafsi nimeona jana taarifa ya kamati ya kuhusu waamuzi ambao wamechezesha michezo ambayo imepita, wameenda kupewa adhabu mbalimbali. Mimi tu niwaambie bodi ya ligi, niwaambie TFF kwa ujumla, tatizo na suluhisho la hawa waamuzi sio kuwaondoa kwenye michezo fulani na kuwafungia. Suluhisho la hawa waamuzi ni kuwalipa mishahara, sio kuwalipa posho. Kama mtaendelea kuwalipa posho, wataendelea kutuharibia ligi yetu milele na milele, hawatobadilika. Lakini binafsi kama mtakumbuka na kuweza kuwalipa mishahara, naamini waamuzi wetu watatenda haki na watatafasiri sheria 17 za mpira wa miguu, kwa sababu kila mchezaji anavuja jasho na kila timu inavuja jasho kwa damu kwa ajili ya kupata matokeo sahihi uwanjani. Kama mtu anafungwa, afungwe kihalali, na kama mtu anatoa sare, basi atoe sare kihalali, lakini isitokee mtu anatumia nguvu zake binafsi kwenda kuharibu mchezo. Kwa hiyo mimi naamini suluhisho la waamuzi sio kuwafungia. Suluhisho la waamuzi ni kwenda kuwalipa mishahara msimu ujao. Hiyo ndio itakuwa suluhisho. Lakini kama mtaendelea kuwalipa posho mpaka aende kuchezesha binafsi, wataendelea kutuumiza kwenye ligi yetu mpaka basi tutalia sana kuhusu kipengele cha waamuzi, na TFF nitakuwa naingia doa kwenye kipengele hicho, kwa sababu hao waamuzi wanakwenda na sheria zao 7, sheria 10 wanaziacha mfukoni. Hiyo ndio kinachotuumiza mpaka sasa. Lakini siamini kama hao waamuzi wanashindwa kutafasiri sheria 17. Naamini kabisa uwezo wa kutafasiri sheria 17 upo, lakini wanashindwa kwa sababu ya mipango yao na maslahi yao binafsi. Leo tunamuona Arajiga mpaka leo hatumuoni uwanjani, maana yake amefungiwa kimya kimya, na ndio mwamuzi bora katika ardhi ya Tanzania kwa sasa. Lakini akienda kuchezesha mechi za nje anachezesha vizuri, lakini akirudi nyumbani anaonekana sio yeye na wala sio Arajiga yule ambaye tunamfahamu. Kwa hiyo hii yote inapelekea kwamba hii kwa sababu mnawalipa posho mpaka achezeshe mechi ndipo apate hela. Hii ndio inatufanya waamuzi waendelee kuharibu ligi yetu. Tukitaka ligi yetu endelee kuwa na thamani, iendelee kuheshimika, basi waamuzi waende kulipwa mishahara. Na ndio maana hata wanapofungiwa usikie adhabu yoyote ya pesa. Utasikia tu wanafungiwa mechi kadhaa au wanafungiwa labda nusu msimu, lakini hakuna kipengele chochote cha pesa. Kama bado hamtaki kuwalipa mishahara, basi sasa hivi waamuzi wakiharibu kwenye michezo yetu, basi wapigwe faini ya pesa na mulipe nyinyi kamati ama mulipe nyinyi TFF moja kwa moja. Hii itakuwa suluhisho. Mulipe pesa ili mvilipe vilabu ambavyo vimekosa haki yake ya msimu. Hiyo ndio itakuwa dawa kama mtashindwa kuwalipa mishahara msimu ujao. Lakini swala la kuwaondoa si michezo kadhaa, haya kama hawa kina Frank Komba, umewaondoa michezo hii hapa, michezo ilibaki mitatu. Haya umewaondoa, msimu ujao si tuko nao, maana wataendelea kutuharibia ligi. Ligi inatakiwa kuwa na ushindani wa kweli, lakini ushindani huo pia unatafasiriwa na waamuzi. Kama waamuzi watashindwa kutafasiri sheria 17, ushindani unatoka na wapi? Kwa niwaombe bodi ya ligi, niwaombe TFF, msimu ujao waamuzi walipwe mishahara, achaneni na posho. Hizo ndio zinazotuumiza sisi. Sisi tunavuja jasho kwa damu, na mkishindwa kama nilivyowaambia, wakifanya makosa basi mpigwe faini nyinyi. Kama mnavyovitoza vilabu vilipe, basi na nyinyi vile vile TFF mna haki ya kulipa vilabu ambavyo vitakosa alama tatu kwenye mchezo usiku.